Kifo cha Yesu ni furaha katika maisha yetu.
The death of Jesus is joy in our lives.
Laiti mtu
If only a person
angefunuliwa kilichokuwa kinaendelea
would have been revealed what was going on while Jesus was at the cross.
wakati Yesu yuko msalabani, kulikuwa na kilio upande wa adui,
There was weeping in the side of the enemy.
kulikuwa na huzuni upande wa shetani,
There was sadness in the side of Satan.
kulikuwa na furaha kwa upande wa watu wa Mungu.
There was joy in the side of the people of God.
Kifo cha Yesu ni furaha na ushindi kwetu.
The death of Jesus is joy and victory to us.
Kifo cha Yesu na kufufuka kwake ni ushindi katika maisha yetu.
The death of Jesus and his resurrection is victory in our lives.
Ukisoma katika maandiko, vitabu ni kama vinapingana, ni kama vinapingana.
If you read in the scriptures, the books is like they are contrary. It's like they are against one another.
Kuna kitabu cha Injili kinaongelea mwilini, Yesu alivyoteswa, Yesu alivyoteseka, Yesu alivyokufa, Yesu alivyosulubiwa.
There is a book of the gospel, speaks in the flesh, how Jesus was suffering and how Jesus suffered, how Jesus died, how Jesus was crucified.
Lakini kitabu cha Paulo cha Wakolosai, wakati anakiandika, amekiandika upande wa rohoni,
But the book of Colossians, while they were writing, he wrote in the side of the spirit what was going on.
nini kilikuwa kinaendelea. Tukienda mwilini kinasema Yesu akafa msalabani, Yesu akafa msalabani, akasulubiwa, watu wakamlilia, watu wakasikitika, wengine wakahuzunika,
If we go in the flesh, it says, Jesus died at the cross. And Jesus died at the cross. And he was crucified. And people wept for him. And people were sad. Others, they were very sad.
na walio maadui zake wakafurahia kwamba tumemmaliza Yesu.
And they mourned. And his enemies were happy that we have finished Jesus.
Nataka nikwambie, kuanzia leo, adui yako yoyote aliyefurahia amekumaliza, atajuta kwa nini alifurahia siku hiyo.
I want to tell you, from today, any of your enemies who was delightful that you have finished, he will regret why they were happy and celebrating on that day.
Wow! Bible inasema Master Yesu Kristo akiwa msalabani.
The Bible says, Bwana Mkubwa Jesus Christ, while he was at the cross, the book of Matthew,
Soma kitabu cha Mathayo.
Mathayo 27 kuanzia mstari wa 45.
Aha.
Matthew 27 from 15.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akalia akisema, Eloi, Eloi. Aha. Sasa Mathayo inazungumzia kifo,
Matthew speaks about the death,
na Mathayo inazungumzia Injili zote zinazungumzia tukio lililotokea wakati Yesu anakufa katika upande wa mwilini.
and Matthew speaks about the whole gospel. They speak about what happened while Jesus was dying in the side of the flesh.
Nani alilia?
Who wept?
Nani alifurahia?
Who was happy?
Nani alikuwa anashangilia?
And who was celebrating?
Nani alijificha?
And who hid?
Nani alimsaidia msalaba?
Who helped him the cross?
Nani Yesu alianguka mara ngapi akiwa amebeba msalaba?
How many times Jesus fell while carrying the cross?
Lakini kitabu cha Wakolosai sura ya pili kinaeleza habari hiyo hiyo,
But the book of Colossians, chapter 2, explains the same scenario,
tukio hilo katika roho lililotokea rohoni wakati Yesu amebeba msalaba.
that event in the spirit, which happened in the spirit while Jesus was carrying the cross.
Nini kilitokea?
What happened?
Nini kilifanyika?
What was done?
Nini kilikuwa?
What was there?
Nani alilia?
Who wept?
Nani alishangilia?
Who celebrated?
Haya matukio yote katika roho na katika mwili yako tofauti.
All these events in the spirit and in the flesh, they are different.
Ni picha mbili tofauti.
They are two images, very different.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Zenye sura ya ushindi
With the face of victory in our side.
upande wetu, lakini ukiangalia picha upande wa mwilini ni kama sura ya kushindwa, inakuja kuonekana wakati anafufuka kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
But when you look at the flesh, it's like the image of failing comes to be seen while he was risen, that we are more than victors.
Mashtaka
Charges, they stood.
yalikuwa yamesimama. Mtu akitaka kwenda mbele, kuna majeshi yanamzuia.
If somebody wants to go forward, there are armies that are stopping them.
Umeshtakiwa na umehukumiwa, hutakiwi kupita hapo.
You are already accused and you are judged. You're not supposed to pass here.
Akitaka kuolewa,
If you want to be given to marriage,
anasikia majeshi kiroho yanamzuia.
he hears the armies in the spirit are stopping them.
Kama ilivyokuwa kifo cha Yesu katika mwili ni picha nyingine, na katika roho ni picha nyingine.
As it was in the death of Jesus, in the flesh is another image. And in the spirit, it was another image.
Ndivyo maisha ya watu wengi yalivyo.
That's how many people's lives are.
Katika mwili
In the flesh, In another image.
Ni picha nyingine. Katika roho kuna majeshi hauyaoni yanasema wewe umeshtakiwa, wewe umeshtakiwa, huwezi kufanikiwa, huwezi kuishi maisha ya ushindi, huwezi kushinda dhambi hii, huwezi kushinda tabia hii, lazima ikuonee.
And in the spirit, there are armies that you won't see them. They say you are accused. You are accused. You cannot prosper. You cannot live the life of victory. You cannot overcome this sin. You cannot overcome this behavior. It has to oppress you.
Wako chini ya laana.
They are under curse.
Yesu akaichukua ile hati.
And Jesus took that handwriting of ordinance.
Bible soma pale,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa, haipo tena.
akaigongomea msalabani.
Inua mkono juu, sema akaiondoa, haipo tena.
Raise your hand and say, he destroyed it and is not existing.
Sema tena,
He destroyed it and is not existing.
sema sina kesi yoyote,
Say, I have no case, no any charges, no any curse upon my life.
hakuna hukumu yoyote, hakuna laana yoyote juu ya maisha yangu.